Yes, Jitu la Mungu hapa tena, Daniel Komba. Neno la Mungu inasema ya kwamba katika kitabu cha Mathayo, tangia enzi Yohana Mbatizaji mpaka sasa, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaoteka. Wenye nguvu ndio wanaoteka, sio wanyonge wanyonge. Watu wengi wanakafia kwamba nguvu hizi ni nguvu za kupiga chuma, ni nguvu za kukimbia, labda naweza kama ni nguvu ambazo za watu wanaofanya kazi ngumu za kubeba magunia. Naomba nikupe taarifa za ajabu sana. Nguvu hizi ni nguvu za hapa. Mazoezi ni ya lazima kwenye afya yako, lakini nazungumzia nguvu za ufahamu, nguvu za akili za rohoni. Sikiliza nikwambie, Yesu alimshinda shetani kwa maneno, kwa ufahamu, kwa akili. Shetani anakuja kwa mbinu. Lazima uzame rohoni sana ili upate akili za kumshinda shetani. Alimwambia imeandikwa, naye akamwambia imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Alimshinda kwa ufahamu. Maombi na kusoma Biblia kwa nguvu kunakupa we nafasi ya kuwa na nguvu za rohoni, sio misuli ya mwilini. No, ni nguvu za rohoni. Kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, wote walioshinda walitumia nguvu za rohoni. Na ula mtu kama Nuhu. Nuhu alifanya kazi rohoni, akaijenga safina, alipata maelekezo ya rohoni na akafanya kazi za akili. Mwangalie Daudi, alipigana na Goliati kwa nguvu za rohoni. Wote unaona kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Angalia Musa, alimshinda Farao kwa nguvu za rohoni, alimshinda kwa akili za rohoni. Naomba niseme na mtu mmoja ya kwamba unazo nguvu za kutosha. Ukichochea mambo ya rohoni kidogo, unakuwa na akili za kuwa mbunifu, za kuwa mjenzi, za kuwa mfanyabiashara, za kuwa mtu wa ajabu unayetisha. Dunia hii inawezwa na watu wachache walio na nguvu, sio misuli hii tu. Lazima hii iwepo kwa ajili ya kujenga mwili, lakini rohoni ndiko kunakokufanya wewe ushinde, ubarikiwe, ujenge, ufike mbali, kwa sababu unahitajika kutumia akili za hapa. Ya lazima gorofani kuwe sawasawa. Shetani anachokifanya anakuvuruga katika upande wa maono. Usiwe na maono yoyote, usifikiri chochote, usibuni chochote ili uweze kushindwa. Naomba niseme jambo la ajabu sana. Wewe ni mtu uliye na nguvu sana, kwa sababu ndani yako kuna uwezo wa ubunifu, kuna viwanda, kuna makampuni, kuna maisha bora na kuna familia bora kutoka ndani yako. Umebarikiwa sana. Shalom, shalom. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, wenye nguvu wanauteka. Nenda kateke na umiliki. Amen. Shalom.